Mambo vipi? Hii ni kwa wale ambao wanahitaji kujua lugha mbalimbali au neno fulani linatamkwaje kwa lugha mbalimbali au pengine upate tu tafsiri ya kawaida ya Kiingereza. Sasa hayo yote unaweza ukafanya kupitia app ya Google Translate. Ni hii hapa, muonekano wake ni huu hapa. Hapa tuifungue ndani tukaone jinsi gani unaweza ukaitumia app hii. Kwa hiyo kwenye hii app ya Google Translate hapa chini kuna Swahili to English. Wewe utaamua unataka lugha gani, na obvious kwa sisi wa bongo bongo mara nyingi huku mwanzoni tutaacha Kiswahili kwa sababu ndio lugha ambayo tunaifahamu. English utabonyeza hapo pembeni, utachagua unataka itafsiriwe kwenye lugha gani, Kifrench, Kichina, Kikorea. Labda tuweke Kikorea afu uone kina kwa vipi. Labda tuandike hapa, tuandike karibu, karibu tule ubwabwa, karibu tule ubwabwa. Go. Haya, tunaona kinaandikwa hivyo, lakini kinavyosomeka kinasomeka obabeua eozi ni geozu eluona yengamina. Ukitaka ukopi unakopi hapa maneno ya China leo tafsiriwa, unaenda ukaandika sehemu nyingine unazotaka kuzitumia. Ukitaka usikilize jinsi yanavyotamka maneno, una play hii mic hapa.
우바부와에 오신 것을 환영합니다.
Gada. Unaona? Kwa hiyo unaweza kujifunza lugha yoyote ile kupitia nini? Kupitia hii Google Translate. Labda tutafute lugha nyingine tena. Tuje hapa labda tutaki Kikorea. Tunataka lugha gani kingine? Labda French. Alafu hapa tuandike nini? Tuandike tuendelee kutafuta pesa. Yatakuja Kifrench hapo. Continuous a Chelsea de Agent. Haya.
Continuons à chercher de l'argent.
Unaona eh? Kwa hiyo ukitaja maneno yatumie sehemu nataka mtu reply kwa Kifaransa hivyo. Au kama mtu amekutumia maneno ya Kichina wewe uelewi, utafika hii sehemu. Utafika hii sehemu utabonyeza hapa penye Swahili hapa. Alafu utachukua nini? Utachukua China. China si wapi? China si labda hii hapa. China hii hapa. Chinese traditional. Kuna Chinese traditional, lakini pia kuna Chinese simplified. Labda tutachukua China simplified. Alafu utapaste ile maneno yake ya Kichina. Alafu huku kwenye translate tu unabadilisha, unaweka nini? Unaweka Kiswahili. Utapaste yale maneno, utashikilia muda mrefu, au hata utapaste au hata kubonyeza paste hapa. Sawa, as long as kuna sehemu nyingine ulikuwa usha copy. Baada hapo utaona neno la Kiswahili limekaa vipi. Guys, sijui tushaelewana. Rahisi sana kuitumia hii hapo, inarahisisha sana, lakini pia inakusaidia kujifunza lugha mbalimbali, maneno mbalimbali kwa wewe ambaye pengine unatamani ujue lugha fulani au pengine unajua kabisa mwezi kadhaa nitaenda nchi fulani. Maneno common ambayo tunaongea kila siku, salamu, kuaga, kufanyaje, usiku mwema, usiku mwema. Tukaona jina huko. Labda unamwambia usiku mwema. Usiku mwema. Ukienda China huko utawaambiaje tu usiku mwema? Itakuja hiyo hapo. Wanane.
晚安。
Wanan.
晚安。
Wanan. Mchina anaposema hi, okay, thank you. Guys, sisi tumeelewana. Kwa hiyo na wewe ambaye unatamani ujue lugha mbalimbali za mataifa mbalimbali, mataifa yote haya, Kikorea, Kivietnam, Kiyoruba, Kizulu, neno lolote lile. Andika humu, endelea kujifunza ukiwa na simu yako, usisubiri mpaka uende chuo mwalimu akufundishe, hapana. Sina la ziada kwenye video hii. Tukutane wakati mwingine, asante.